Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa klipu zangu. Hapa ninaonyeshea mfano wa jinsi ya kuiandaa kitabu chako cha miujiza. Jinsi ya kukiandaa kitabu cha miujiza. Hii saiko yangu nimeitengeneza kwa pesa, lakini wewe inatakiwa utengeneze kwa chumvi ya mawe, na mshumaa unatakiwa kuwasha mweusi, mweupe, mwekundu, kijani pamoja na njano kama vile unavyoiona hapa. Na pia unaweza ukafanya mambo kadha wa kadha kwa ajili ya kuweza kukiinua hichi kitabu chako. Na unapokuwa unatumia kitabu hiki, hakikisha unaposoma ile majina, utakapofika mwisho, basi itakapokuwa imezima mishumaa, wewe utaendelea namna hiyo, utaona jinsi kile kitabu kitakapokuwa kimeinuka. Hapa ni jinsi ya kupata pesa kwa kutumia kitabu cha miujiza. Kwanza kabisa inatakiwa ufunge siku tatu. Katika hizi siku tatu kitabu chako kitakuwa katika sako, na hiyo unayoiona hapo juu ya kitabu ni ambari nyeupe. Hii ambari nyeupe unaweka juu ya kitabu chako, halafu utakuwa unasema maneno ambayo nitakuelekeza, ili kitabu utakiona kitabu kinainuka na pesa utaikuta katika kitabu, aidha katika mto unapolala, unapopeleka kichwa, aidha pembeni ya sako yako au katikati ya sako. Inshallah taala nitawapeni maneno hayo jinsi ya kuweza kukiamsha kitabu chako inshallah taala. Pia ni tangazo na wapeni kwa wale wakazi wa Kenya, na tarehe 10 inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tarehe 10, kuanzia tarehe 10 nitakuwa Kenya. Kuanzia tarehe 10 nitakuwa Kenya, kwa sababu watu wamenihitaji sana, watu wanahitaji vitus na watu wanahitaji mambo kutoka kwa Babul Haji inshallah taala. Kwa hiyo kwa wale walionihitaji na wengine inshallah mtakaokuwa mnahitaji. Kwa hiyo kwa wale mtakaokuwa mnakihitaji vitabu vya muujiza, vitabu vya pete, vitabu vya vidani, vidani na vidani vyake, wale mnaohitaji kitabu cha Red Book pia inshallah muweke oda mapema, msije mkakosa inshallah taala fi idhnillah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala, nadhani nitawafikia. Na wabeja sana. Na pia kwa wale wapenzi wa pete zetu, pete bado zipo, na inshallah kwa wale wapenzi wa mgogo, mgogo babu, kuna mgogo fasta na mgogo babu. Mgogo babu naona unawafaa sana watu. Kwa hiyo na nyinyi wa Kenya mkihitaji mgogo babu mnaweza mkaniambia nikawafungashia, kwa sababu nitakuja na usafiri wangu mwenyewe mpaka huko. Kwa hiyo mzigo nitakuwa nao wa kutosha kabisa. Asante sana na wabeja sana. Na pia nawaomba kwa wale wapenzi wangu wazuri wazuri, basi ukiona tangazo basi hebu liache iende mpaka mwisho, halafu ndipo umsubiri Babu Haji aendelee, ili na wewe ni kama mchango wako kwangu pia, ili kusudi niweze kupata nguvu za kuwatengenezea vitu adhimu kabisa. Na pia natoa salamu kwa wale wapenzi wa vitu vyangu na wale mnaovisifu. Shekhe pale Kenya Mombasa, jina lako nimesahau kidogo, kijana wangu mpendwa na penzi kabisa Shemaun. Shemaun nakutaja katika klipu hii kwa sababu ni mtu ambaye unanijali, unanipenda kuliko vijana wangu wote, na kusifia, na inshallah taala fi idhnillah utapata vitu adhimu kabisa kutoka kwa Babu Haji. Kama nimepata msiba mamangu mzazi, umetoka Burundi mpaka umefika Tanzania huko Forest Buhindi, wabeja sana. Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema pazuri peponi. Mwenyezi Mungu akujalie na akupe kupri, na ninaomba viumbe wangu wagawanyike na kwako waje wafanye kazi. Allahumma amina inshallah. Wabeja sana. Maneno ya kusemea katika kitabu ni maneno gani? Kwanza kabisa usile kitu chenye roho, kuanzia samaki, mayai, maini, maharage, utumbo, kuku, usile manini yale yanaitwa maziwa, sawa sawa. Siku tatu utafunga. Unapofunga kitabu chako kiko katika sako, na utakuwa unasema maneno yafuatayo. Utasema haimarush, haimarush, Mara mbili mbili, halush halush, haimarush haimarush, halush halush.
Ukifika 100 unasema kwa nguvu za funguo za kitabu cha miujiza, halafu unazitaja zile funguo, zile funguo ambalo ni sanduku la posta ambalo liko ukurasa wa 884. Kule mwisho kabisa kuna sanduku la posta ambapo kabla hujaingia kwanza kufanya hiyo riadha yako ya siku tatu, inatakiwa zile funguo na yale majina, yani unaziandika zile funguo, halafu chini yake unaandika yale majina yako. Kisha utachukua yale majina pamoja na funguo zako, utakwenda utazika katika njia panda ambayo ni njia kuu. Halafu na nyingine, kama uko karibu na bahari, peleka baharini. Kama haupo karibu na bahari, tafuta mto mkubwa kaweke. Kama hautopata mto mkubwa, basi katikati ya makaburi huwa kuna njia, kuna mlango, nenda kazike. Usizike juu ya kaburi, zika tu pembeni, lakini katikati ya makaburi. Kisha ndipo unakuja kuanza kufanya hiyo kazi yako. Hii ni njia jinsi ya kukiinua kitabu kupata pesa. Jinsi ya kukinua kitabu kupata pesa. Kisha utatia kitabu chako katikati, utatia ambali nyeupe, kisha utaanza kusoma haimarush haimarush harush harush haimarush haimarush harush harush haimarush haimarush harush harush haimarush haimarush harush harush. Ukifika 100 unasema kwa nguvu za funguo ya kitabu cha miujiza, enyi wahudumu wa haya majina mawili, ninahitaji muniletee pesa. Hapa naelewesha vizuri kabisa ili usiniulize swali tena kuhusu hilo. Labda kama jingine utakuwa hujaelewa, unaweza ukatuma meseji WhatsApp au ukatuma meseji katika klipu hii hii, utaeleweshwa vizuri ni jinsi gani utaweza ukafanya. Siku ya pili utaweza kuletewa marashi, au atakuja mwanamama anataka mambo ya upendo. Usifanye mambo ya upendo na yale marashi yako utakayokuwa umeletewa, basi unaweza ukawa ndio marashi yako ya kupaka siku ya tatu. Fanya hivyo, kifurushi chako kitaletwa. Haya ni maajabu ya kitabu cha miujiza. Hiki kitabu kina mambo mengi sana marefu na makubwa kabisa. Fanya hivyo, utaona pesa itakuja. Mimi sijui inatoka wapi na wewe hujui inatoka wapi, ili mradi tu uweze kupata unachokihitaji. Asante sana. Na pia vile vile unaweza ukatengeneza cycle ya namna hii kwa kutumia chumvi. Tumia chumvi ya mawe, kisha maliza weka kitabu chako hapo. Kisha maliza kuweka kitabu chako, alafu juu yake andika yale maneno haimarush haimarush halush halush mara 7. Tia juu ya kile kitabu chako, halafu kisha chini unaandika na pesa unayoihitaji. Fanya hayo mambo katika giza. Hii mishumaa utakuwa umeiwasha, utafanya hayo mambo mpaka siku ya kwanza utakuwa unatumia hiyo mishumaa, siku ya pili kutakuwa kuna giza, maana mishumaa yako itakuwa imeisha. Siku ya tatu mzigo wako utakuja. Asante sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na hangi omeja sana. Nisisahau kukukumbusha jina langu jipya nililoitwa, limekatibika na vijana wangu wamesema soda ya ngeni. Wameja sana. Soda ya ngeni ni jina ambalo mzuri sana. Na pia nitakuja kuwapeni jinsi gani unaweza ukamuita kiumbe wa kufanya naye kazi kwa kutumia kitabu hiki hiki cha miujiza. Asante sana kwa wale mnaohitaji vitabu vya miujiza, nadhani vimebaki kama 4 au 5 inshallah, na utengenezaji wake kidogo ni adimu, maana vikisha ndio mnaanza kuhitaji, vikiwa bado vipo hivyo hivyo. Wabeja sana inshallah, naombea Mwenyezi Mungu awafanyie taafifu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.